Sema la hasha, shida yetu kubwa sio kulipa, ila matumizi yenyewe kutoka pale serikalini hadi serikali za kaunti yanashangaza na yanatisha, na ufisadi wenyewe.
Liz, kuna mambo kama mane kama hii serikali yetu ingependa kama Wakenya wana, wacha niongee kwa Wakenya kwa sababu sasa mimi ni Mkenya. Kuna mambo kama mane ni lazima tufanye kama nchi kama tunataka kusonga mbele. Jambo la kwanza, matumizi. Tunashughulikia sana kuchukua ushuru kwa wananchi, lakini hatushughulikii sana kuangalia tunatumia hiyo pesa kufanya nini. Kwa hivyo jambo la kwanza lazima tujiulize kama Wakenya, yale matumizi tunayotumia pesa yetu kama Wakenya ni matumizi ambayo inatakiwa nchi kama Kenya iwe inafanya kulingana na maendeleo yetu. Jambo la kwanza. Jambo la pili lazima tufanye kama nchi, Wakenya wengi mambo ya kulipa mshahara, wage bill, ukiangalia kwa national government, ukiangalia kwa county government, ni lazima tushughulikie ile mishahara tunalipa. Tunalipa mishahara yenye inatoshana na ile kazi tunafanya. Kwa sababu kuna wafanyakazi ambao ni ghost workers, both at the national level and the county level. Can we clean our payrolls? Ndio tulipe ile mishahara inatakiwa tulipe ile inastahili.
Inastahili.
Na tukilipa hiyo mishahara basi, kwa sababu utakuwa unalipa mshahara yule mtu atafanya kazi, utakuwa utaweza pandisha mambo ya productivity. Na unapopandisha mambo ya productivity, utafanya ile cake, ile national cake ianze kukua.
Yes.
Na ikianza kukua, sisi wote tutakuwa tunaendelea vizuri. Jambo la tatu, nchi imekopa pesa kiasi ambazo sasa imefika mahali inaanza kunyonga nchi. Ni lazima kama Wakenya tujadiliane hii madeni yenye tumechukua Kenya, mengine tumechukua huko nje, tutaendelea mbele nayo namna gani? Tusipojitoa hii kamba ya madeni itatunyonga na nchi itakufa. Wacha nikwambie hivyo. Kwa hivyo ni lazima tujadiliane kama Wakenya, tutafanya nini maneno ya usiulize nani alikopa, usiulize ni serikali gani ilikopa. Tuseme madeni tuko nayo kwa meza, ni lazima tujadiliane tutayamaliza namna gani, kwa sababu inatunyonga. Hiyo ndio jambo la tatu.
Ninajua muda wangu
Jambo la mwisho sasa, mambo ya ufisadi. Ufisadi itaua sisi.
Ufisadi, kunyonga madeni yetu, tutafute namna ambavyo tutajikimu, maswala ya matumizi na ghost workers.
Hiyo mi nakubaliana na ndugu yangu.
Asanteni kwa hilo. Nitauliza hili kwa mara ya mwisho, na ninauliza nikiwa najua bunge liko karibu kuingia kwa mswada wa 2025. Baada ya maandamano ya Gen Z, unaamini kwamba wabunge walibadilika na bunge lilibadilika katika utendakazi wake? Ndio au la? Ndio au la?
Bunge nini ibadilishe kazi ya bunge na katiba imepatia kazi bunge. Hiyo ni jambo la nini itabadilika na kazi ya bunge under Article 35 inaeleweka.
Hamkubadilika.
So utabadilisha nini? Na lazima ifanye hiyo kazi, lazima mswada as long as No, sielewi swali lako kwa kuwa hiyo
Umesema hata baada ya kuja mkaomba msamaha, nyinyi ni wale wale. I remember after Gen Z, mheshimiwa, mlisema kwamba tumesikia, tumeinua mikono and we going to work.
tofautisha siasa, tafadhali tofautisha siasa na kazi ambayo imepewa bunge na katiba ya Kenya. Lazima bunge ifanye kazi yake kikatiba.
Umesema in short ni wale wale.
Mimi
Hiyo ni yako hiyo lugha yako hiyo, Liz.
ningependa kusema hivi, kwa maoni yangu, wabunge waliona yale yalitendeka mwaka uliopita, vijana wetu walipoteza maisha. Ni lazima sasa tukisonga mbele tujue ya kwamba tufanye kazi yetu tukisikiza sauti ya mwananchi, ndio vijana wetu wasipoteze maisha tena.
Asante sana Mheshimiwa Makali Mulu, daktari. Asante sana CPA Ruto. Ameniambia siasa ni siasa. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Elizabeth Mutuku.